Tunakukaribisha tena katika channel yetu hii Photoshop Skills. Usisahau, sisi tunataka wewe uwe wa kipekee. Katika somo hili tunasoma effects hapo. Nataka niandike kwa mwangaza au maneno yangu yawake. Njoo tuangalie what we have to do. Tunatakiwa tufanye nini? Nitaanza kitu cha mwanzo kabisa, sitokuogea mzunguko mrefu kachoka. Tutakuwa tuna background ambayo ni hapo nimekuwekea. Hii background zifanye ziwe mbili. Nitafanya utabonyeza Control J. Control J inaniruhusu kutengeneza background mbili. Toa hii kufuli sija kupata baadaye. Pamoja kwa sio lazima. Control J nimetengeneza background mbili. Sasa hivi nitakuja nitaandika neno langu. Kwa mfano nitaandika angaza. Nitaweka herufi zote kubwa. Wewe utaweka herufi unazotaka mwenyewe, sio lazima uniige mimi hapo. Usianze kujiuliza uliza hapo. Itabidi herufi ziwe kubwa au ziwe ndogo, sio lazima. Pia utatumia mwandiko wote unaotaka mwenyewe, pia usipate taabu kujiuliza uliza wewe utafikiri nini bwana. Mwandiko wangu hapo. Nini kinafuata sasa hivi? Naweza nikaweka barabarani na pia naweza nikaweka hata huko, no problem. Nataka huu mwandiko uangaze eneo yote haya. Tutaweka copy ya huu mwandiko. Ndio nini tutafanya, tutatengeneza Control J. Ikawaida mwandiko huu, hii sehemu ya mwandiko, kwa sababu tutakuja tutengeneze kitu kinaitwa clip mask, itabidi tuifanye rasterize ili tutengeneze clip mask. Clip mask lazima nifanye hivyo, ila baadaye tuna effects ambazo tutakuja tuziweke, lazima tuweke clipping. Nimeweka clipping mask nini, nime rasterize hii layer, maana yake sasa hivi sio ya kueditiwa. Tabonyeza Control J, zitakuwa ziko mbili sasa hivi, kuna ya kwanza na juu. Ya chini ikaliweka mouse kwenye ya chini, bonyeza move tool, unaweza kubonyeza V shortcut, penda kutumia shortcut, bonyeza Control T, right click, mwambie flip vertical, ataibadilisha ya maneno, yashushe chini. Mbona amekuwa kinyume kinyume hapa? Atengeneza nini? Atengeneza muonekano fulani wa kivuli. Right click tena, mwambie perspective. Kama utakuwa bonyeza nje, bonyeza tena Control T ili uipate hii setting. Sasa hivi tembea na umshale pap, ndio angaza hiyo. Tufanye, mimi nimetaka mwisho hapo, au acha nizidishe tena kidogo pap. No, sikosea kwenye kuzidisha, isikae kama lens. Bonyeza enter, shika hiyo sehemu ya kushikia ili ikae hivyo, yani nimeilaza chini. Nikiona huko niletee vile ambavyo mimi nahitaji, pia naweza kuitoa nikaweka sehemu yote ambayo mimi nahitaji, ila mimi nataka ikae hapo. Nibonyeza okay, mwandiko wangu hapo. Sasa nikaushusha kidogo kwa chini ili ionekane umelala, na naweza pia kupandisha tena kidogo kwa juu. Hii picha hii nitaweka juu kabisa, itaziba. Ikiziba, lengo langu nini? Baadaye tutakuja tutumie kitu kinaitwa clip mask. Kwa picha hii kwa sasa hivi nitaificha, tucheze nayo kwa sasa, iache kama ilivyo. Nitaweka weusi katika hii picha ya chini, nitaiselect, nitaongezea kidogo kama kiza fulani. Njoo hapa, mwambie U, katika U punguza kidogo, ili tunapotengeneza weusi, tengeneza weusi kwa mbali katika mbingu. Umeona imetengenezeka. Sasa hivi njoo tena, mwambie kitu kinaitwa no, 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 usifanye hivyo. Njoo tena hapa hapa, select picha, mwambie kitu kinachoitwa exposure, ambayo ndio itatuletea kiza zaidi. Njoo kwenye exposure, cheza na kiza, lete mwangaza, poteza au mwangaza, poteza. Sasa tengeneza kiza, tengeneza kiza, kila kiza kinavyozidi kuwa madhubuti ndio kazi yako inaonekana vizuri zaidi. Kiza kiapo, nitakuja nitafanya nini? Fungua hii picha ya juu, mwambie njoo iselect, nenda kwenye layer, kuna kitu kinaitwa create clipping mask. Unaweza ukatengeneza hii clipping mask kwa kupitia kwa kubonyeza, kwa kuweka mouse, kwa kubonyeza shift nini alt, alafu unabonyeza kwenye picha hii katikati, kwenye mstari, kati ya mstari, kati ya mstari huu, kati ya mstari huu na yani kati ya picha hii na hii maeneo hayo, bonyeza alt, mouse itachange hivyo, bonyeza hapo. Umetengeneza kitu kinaitwa clip mask, yani Maneno yangu yamechukua, yani picha yangu imeweka nafasi kwa ajili ya, yani nafasi kwa maneno ambayo yalikuwa yameandikwa hapo chini. Imeandikwa angaza. Kinafuata nini sasa hivi? Baada ya kutengeneza clipping mask, tunakuja kufanya effects ya maandiko yetu. Bonyeza mara mbili ili kutengeneza, kufungua hii option. Tutaweka pembeni kabisa huko ili tuone kinachoendelea. Kitu cha mwanzo kabisa tutaanza na stroke. Katika stroke size yake nitaweka 2 hapa, nimeweka 2 kabisa, na itakuwa ni rangi nyeupe ili uone vizuri. Hakikisha unachagua rangi nyeupe. Unaweza kuja hapo kuta rangi nyeusi, weka rangi nyeupe ili kwa sababu ni mwangaza ili wake. Opacity iko 100, hakuna kitu kingine chochote ambacho tumekifanya hapa, ni zaidi ya size tumeweka 2. Na chingine ni kwamba hakikisha position inakuwa ni outside kwa sababu ni stroke ya nje. Na normal stroke ni nini? Maana yake naongeza mwandiko hapa, naongeza mistari ya nje, umeona inaitwa stroke. Kwa weka size 2 na iwe outside, kwa sababu ukiweka nje outside maana yake ndio inatengeneza mfumo huo. Katika hii chagua overlay, hii ni blending mode, chagua overlay. Tukitoka hapo tunaongeza nini? Tutaongeza kitu kinaitwa glow, ambapo tutatumia outer glow. Yep. Inaitwa outer glow. Njoo hapa set. Set hapa hivyo hivyo kama hiyo ya juu, maana yake tutaweka blending yake overlay, maana yake hapa nitaweka overlay pop, opacity iko kamili, haijatimia, yani haijapungua, na hii size pia weka kamili ili mwangaza fulani, maana kuna mwangaza umetawanyika, eh? Tunautaka huo mwangaza. Tukitoka hapo tutakuja kutengeneza kitu kinaitwa inner glow. Yep. Setting ni hizo hizo, weka hapa opacity overlay. Usisahau kwenye color, yani maana yake kwenye outer glow pia rangi nyeupe, usiweke rangi nyingine yote, nyeupe. Maana yake na hapa kwenye inner glow ambapo tunamalizia pia utaweka rangi nyeupe, opacity 100%, overlay na size pia utaijaza 100. Utakuwa umetengeneza mwangaza. Umeona maneno kana kwamba yamewaka fulani, nyuma kuna mlima unaonekana. Unaweza kupunguza hii size hapa kama mwangaza ni mkali. Mimi nimeweka hapo 100. Bonyeza okay. Nimalize upande huo katika upande wa kuweka maneno ya katika upande wa kuweka mwangaza katika maneno. Tuje sasa hivi tucheze na kivuli. Kivuli chetu hiki hapa, kioneshe hapa, mpaka tucheze na kivuli. Chenye hivyo hivyo, njoo hapa mwambie overlay. Sina tumia overlay tu, blending yote ni overlay. Umeona tumetengeneza kivuli kwa chini. Tukitoka hapo tutakuja tufanye nini? Baada ya kutengeneza overlay ya kivuli kwa chini, tutakifanya kivuli chetu kionekane cha asilia. Kivipi? Kabla tujakifanya hivyo, unaruhusiwa kufanya kuduplicate, kuweka layer zaidi ya moja ili kivuli kionekane zaidi. Maana ukibonyeza Control J kivuli kimewaka, ukiona? Kwa kila unapobonyeza kinazidi zaidi kuwaka. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia unataka kiwe zaidi au kiwe kidogo. Mimi nitafuta hii moja, nataka tu kiwe sio kikubwa sana, bonyeza Control J. Au nitatoka hapa nitabonyeza delete. Nitabonyeza delete hapa. Kwa hiyo zitakuwa ziko mbili, mwangaza hapo unanitosha. Njoo kwenye nini? Hiki ni kivuli, kitengenezee uasilia. Yaani njoo hapa. Sasa hapa kuna kitu muhimu, ni kwamba kabla sijafanya duplicate, ilibidi nitengeneze kabisa kivuli changu kionekane katika mazingira ya asili. Kwa nitatoa hii. Kabla sijafanya duplicate, nitakuja hapa katika filter, nitaambia blur. Katika blur nitaambia Gaussian blur. Gaussian blur inanisaidia kufanya kivuli changu kinaparaganyika. Kama hujasoma jinsi ya kutengeneza kivuli, tazama hiyo video hapo. Tumeongelea, tulitumia pia Gaussian blur katika kuandaa kivuli chetu pale. Vizuri, preview ya unaweza ukatoa ukaangalia nini kimezidi nini kimepungua. Kuna hali fulani umetengeneza. Okay. Sasa hivi tengeneza Control J, tengeneza copy ya hiyo ili iwake. Kwa hiyo imewaka kazi yangu hapo. Nitafanya nini? Nitaweka mask hapa ili nitengeneze weusi kwa mbali maeneo hapo. Kwa nitaweka mask, nitabonyeza mask hapa pap. Nitakuja hapa nitachukua rectangle. Nitakuja hapa nitachukua hii hapa. Sasa mimi nataka kivuli. Hii hapa. Bonyeza okay. Njoo hapa chora kidogo tu pa chora. Umeona nimetengeneza kama weusi fulani kwa kule ilipotokea. Na naweza kutengeneza weusi huku chini au naweza nikatengeneza kule juu ilipotokea.
Neno langu hili hapa. Nataka ili neno la mwangaza lizidi kumeremeta zaidi, bonyeza Ctrl J ili hapo. Kazi yangu ya hapo, nimetengeneza mwandiko ambao unawaka. Kazi nyepesi, andika unapotaka kuandika. Umeshindwa kutengeneza, hiyo ni nyepesi, tunaweza kutengeneza mwenyewe, ni dakika 2 umemaliza. Umeshindwa, utajitahidi kuweka sample yake huko chini, utaona faili kama tumefanikiwa kutengeneza sample, kwa sababu sample hii unapokuja hapo ukaifanya retrize, kuna kuwa hakuna uwezekano wa kuja ukabadilisha mwandiko kiwepesi. Tunataka tujitahidi tusifanye retrize iwe ni maandishi ya kawaida, ili uwe una uwezo wa kubadilisha maneno ukaandika maneno unayotaka. Tukifanikiwa tutakuwekea faili hapo chini, utakuwa una download, unaandika unachokitaka, litumie, no problem. Bado hujasoma masomo ya Photoshop, hii channel kwa watu ambao wamesoma Photoshop ndio wataielewa zaidi. Unataka kujifunza, hapo kuna link hapo, 10,000 unalipia, unasoma Photoshop mwanzo mwisho. Kompyuta bado hujajua vizuri, ingia hapo chini, 5,000 inatosha kuijua kompyuta kwa sasa. Asante.